Jina ni Jackline Nanguma Maghanga, mkazi wa Voi Railways. Nilikuwa nimekuwa mgonjwa, nimeugua 2019 mwezi wa Machi, alafu nikapoteza macho, sioni kabisa tangu siku hiyo, na nilikuwa sina mtu wa kunisaidia. Kwa sasa dadangu ndio akaja kunichukua, niko na yeye hapa. Nililazwa tarehe 6 mwezi huu, mwezi uliopita, mwezi wa Novemba, mpaka tarehe 15 nikapatikana na shida ingine. Nililazwa kwa ajili ya presha na sukari na kuconverse. Nikaja tokea shida ingine tena kwa upande wa kidney failure. Kawa familia ikajaribu kuchanga, nikapata pesa za kununua mashine, nikawekwa ya catheter. Sasa nikakosa fedha za kufanyiwa hiyo dialysis. Nilikuwa referred Ikanga, ni karibu na hapa, nikakosa hizo fedha, zilikuwa nyingi maana ni private. Baadaye nikawa referred Taveta. Taveta nako kuna changamoto ya transport.
Kulingana na wewe, macho ilianza kupotea kwa sababu gani?
Macho ilianza kupotea kwa sababu ya sukari
Mhm.
na pressure.
Mhm.
Kapotea kabisa kabisa, mpaka daktari wa macho akasema haina dawa. Nikawa nakaa kama mlemavu sasa, na sikuzaliwa mlemavu. Kitambo nilikuwa naona vizuri, nafanya shughuli zangu, vibarua vibarua vya mkono. Sasa siwezi hata hicho kibarua cha mkono chenyewe sababu ya macho. Nategemea wale naotegemea nao hawana uwezo, wao wenyewe ni jua kali wanajitafutia, wako vulnerable.
Mm.
Mtoto aliyebaki tuseme wa familia, baba na mama waliaga zamani tukiwa wadogo.
Mm.
Kwanza mama ndiye aliaga tukiwa wadogo sana, afadhali mzee aliaga 01. Dada yangu mwingine aliaga mwaka jana, mwingine aliaga tukiwa wadogo pia, first born.
Sasa una matumaini gani sasa?
Sasa hii
Mm.
nina matumaini ya kusaidiwa na well wishers.
Mhm. Mhm. Usaidiwe nini?
Kusaidiwa kwa upande wa matibabu, hata na upande wa maisha, maana kwa sababu sasa siwezi kujitegemea.
Na sasa uko kwa nani?
Niko kwa binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu, ambaye hata yeye hana kazi.
Mhm.
Tuseme ni Mungu, tunaishi kimungu.
Mm.
Kusema kweli tunahitaji msaada wa dharura, kwa vile hatuwezi eleza mambo yote.
Mm. Una matumaini ya kuona tena?
Kulingana na daktari alisema, yeye aliandika akasema retina ndio imeharibika kabisa. Hata alipima akasema hii jicho ingine imeharibika kabisa kabisa. Hata niko na barua aliniandikia.
Mm.
Niko na barua aliandika kabisa, akasema totally blind.
Na huoni hata kivuli?
Sioni.
Mm. Na hayaumi? Yanauma?
Yananiuma seriously. Hata juzi nilitoka hospitali, nilienda kliniki,
Mm.
wakanipa dawa naweka. Nikiacha kuweka hiyo dawa tu silali usingizi, nauma mpaka kichwa, mpaka shingo, yanauma sana.
So matibabu yako umesema ni kama watu wakiuliza ni kama pesa ngapi?
Haya matibabu ya dialysis pamoja na ya macho, sema kweli yanakuwa ni kama lifestyle, siwezi kucalculate kwa sababu inakaa ni weekly, monthly, na hakuna siku nitakaa bila hiyo. Kwa hivyo kwa sasa hata siwezi kucalculate, ni kitu kinaendelea.
Kwa majina mi naitwa Clemence Nanguma Kazungu na ni mkaaji wa Railways, na Ninaongea kwa niaba ya binamu yangu ambaye anaitwa Jackline Nanguma Maghanga, ni mtoto wa mjomba wangu. Babake na mamangu ni mtu na mandugu. Naongea nikisema mama huyu kwa maisha yake amekuwa mzima mpaka kufikia 2019 akapoteza macho, na pia akawa anaugua ugonjwa wa sukari na pressure. Na kama jamii, familia na marafiki tumejaribu kumsaidia kadri ya uwezo wetu, na ilivyofikia tarehe 6 mwezi huu akawa ile sehemu ya Mwatate amelemewa na ugonjwa, ikabidi kaenda nikamchukua kaja naye kukaa naye hapa, lakini ile hali alikuwa sikuweza kumweka kwa nyumba, maana pale Mwatate alienda Mwatate Sub County Hospital akatibiwa, kuna dawa aliandikiwa anunue, Mungu akatuwezesha tukazipata. Lakini baada ya kutumia dawa hizo, hiyo siku alianza kuconverse, kwa hivyo ikabidi nimkimbize Moi Referral Hospital. Tukifika pale aliwekwa casualty, akafanyiwa vipimo kadha wa kadha, akapigwa scan ili iweze kujulikana sababu ya kuconverse. Ila baada ya hivyo ilibidi tukalazwa kuanzia hiyo tarehe 6 mpaka tarehe 15, ugonjwa ukapatikana kwamba ako na kidney failure. Sasa akaelekezwa kufanyiwa dialysis. Mara ya kwanza tulikuwa tumeelekezwa Shelter of Hope, ikawa gharama ya matibabu huko ilikuwa ya juu, kwa hivyo tukasaidiwa na daktari kuhusiana na maelekezo ya government hospital, tukakuwa referred kumpeleka Taveta. So tarehe hiyo ya 15 alipelekwa na ambulance mpaka Taveta akafanyiwa hiyo dialysis, lakini tulikuwa tumekuwa discharged, ikabidi turudi kwa nyumba, ila tulikuwa tumeelekezwa ya kwamba aendelee na dialysis kuanzia Monday mpaka Friday, Monday afanyiwe dialysis twice per week, Tuesdays na Fridays. Sasa tumefaulu, amefanyiwa sessions 8 kulingana na daktari wa Taveta sub county pande ya renal, alituambia anatakikana kufanyiwa hizo sessions 10 alafu amfanyie vipimo vingine, lakini tumekwama kifedha kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunakomboa ambulance ya Moi Hospital ikilipia 1500 na ikafikia wakati mwingine imekuwa na emergency hatuwezi kuipata. So hata jana tarehe 13 hatukufaulu kumpeleka kwa sababu kuweza kupata hiyo ambulance kwa ukosefu wa pesa, na pia tumekwama kifedha kwa sababu mahali tumefikia hatuna hela. Kwa hivyo ningeomba wahisani mahali popote walipo wakaweze kumsaidia dadangu, anahitaji msaada. Yeye ni mlemavu wa macho na hali hii ya kidney failure pia imemtatiza. Hata jana usiku amelala hasikii vizuri vile, nikashindwa kuelewa ni kwa sababu ya kutokuenda kwa hiyo session, lakini yote tumeyakabidhi kwa Mungu tukiwa na imani tutapata well wishers wakaweze kumsaidia akaendelee na matibabu yake. Nashukuru kwa mwenye atajitolea. Kusema ukweli, tunahitaji msaada kama jamii na familia. Kusema ule ukweli, Jackline hana wazazi, baba na mama yake hawapo, walipumzika. Hana dada, kuna dadake mmoja aliugua akaaga, na huyo mdogo wake mwenye yuko tu, uwezo wa kumsaidia ndo hana. Walikuwa wasichana wa 4. First born alitangulia mbele za haki. Second born aliaga mwaka huu, yeye ni third born, alafu wako na mdogo wake. Wao tuseme walikuwa wasichana 4 kwa wazazi wao.
Hawana ndugu yoyote, hawana brothers.
Hawana brother, lakini Jackline Mungu amembariki na watoto wawili, ako na kijana hana kazi. Msichana pia anaye, lakini hayuko karibu naye.